Wananchi wa kijiji cha Nasihukuru, kata ya Bukombe, wilayani Bukombe, mkoani Geita, wamempongeza mbunge kwa kuhamasisha maendeleo. Shukrani hizo zimetolewa kwenye mkutano wa hadhara uliokuwa umehudhuriwa na wananchi mbalimbali ambao umeandaliwa kwa ajili ya mbunge huyo, kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa kuchangia mabati na misimenti kwenye miradi iliyoanzishwa na nguvu za wananchi.
Namshukuru mbunge wetu kwa kutufikia mahali hapa, na vile vile tunampongeza kwa kutupatia mabati ya zahanati. Tunamshukuru mbunge wetu kwa hayo yote aliyosema.
Ninashukuru sana kufikia na mbunge wetu ambaye ni jembe, waziri wa madini, na sisi tunampenda sana.
Mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko akipokea shukrani hizo amewaomba wananchi kuendelea kujitolea mali zao na nguvu zao kwenye miradi ya maendeleo na kuachana na wanasiasa wanaopotosha na kukaria siasa muda wote.
Kama maendeleo, kuna watu wapo wengine wao kazi yao ni siasa, na waacheni wafanye siasa. Kuna watu wanasiasa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni, wanapumzika, wanameza mate, wanaanza tena saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi, hawachoki. Na namshukuru Mungu, mama huyu hana kelele nyingi, mambo yanakwenda. Na mimi nakuhakikishia mbele ya watu hawa wema, nitakuunga mkono kwa kila kazi utakayokuwa unahitaji. Hata haya uliosema sijui mifuko 100 ya simenti tutaleta.
Diwani wa kata ya Bukombe Rosaria Masokora amesema mbunge amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha maendeleo na kukataa siasa uchwara zinazorudisha nyuma maendeleo.
Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba uendelee na moyo huo, moyo wa kujituma, kutoa ni moyo. Huyu mbunge wetu ametubadilishia wilaya yetu, ni mbunge wa mfano.
Nikiripoti kutoka kata ya Bukombe wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.